Niseme tu kwamba kilichofanyika leo ni surprise kwangu, kwa sababu huu mzigo uliokuja sikutegemea kabisa na sikuwa na taarifa nao. Lakini tukiwa kwenye kikao, mheshimiwa diwani akasema tunakuja kwako na tunakuja na mzigo. Na wakati huo tulikuwa na ajenda ya lishe mashuleni, ambapo mheshimiwa diwani amehamasisha na amesema atakuwa mstari wa mbele. Sasa yeye yuko mstari wa mbele, kumbe ni kwa vitendo sasa. Kwa hiyo sisi kama shule ya msingi Majengo tunamshukuru sana, na kwa hatua hii sasa wazazi wahamasike kwamba kama kiongozi wao ameamua kufanya jambo hili kwa shule karibia tatu za kata yake, yeye ni nani? Ana faida gani na hawa watoto? Lakini hii ni kwa faida ya watoto wao, yeye ni kwa ajili tu ya kuhamasisha. Sasa tunaomba wazazi waitike na wahamasike, waone kitendo hichi hapa kweli serikali imedhamiria na kina maana yake.
Nami kama mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa tukio hili ambalo limetokea, kwanza kabisa naomba niendelee kuwapongeza walimu wa shule zote mbili, nikimaanisha shule za msingi Anderson Msumba na shule ya msingi Majengo. Niwapongeze kwa sababu haya ni matokeo ya harakati na kuwashirikisha watu. Nitoe rai kwa viongozi wengine ambao wamekuwa na ahadi hewa, basi wasiendelee kuwadanganya wananchi. Afanye mtu kile kitu ambacho anaweza. Mheshimiwa Diwani Zakaria Soko aliahidi ahadi ambayo sio hewa na leo ametekeleza kwa vitendo. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru, tunakuomba sana Mungu akupe afya njema ili uendelee kuwa mwalimu, kwa sababu professional yako wewe ni mwalimu. Kwa hiyo hii ni ualimu kwa vitendo, ndio maana kuna theory na practical. Sasa wako baadhi ya viongozi wamekuwa na theory peke yake, practical haionekani.
Lishe mashuleni kwa kweli ni jambo ambalo tunasisitiza sana wazazi wahakikishe watoto wao wanakula shuleni. Mheshimiwa diwani amejitolea sana kutoa fedha zake kwa ajili ya kununua chakula, amenunua vifaa vya kupikia na ametoa michango mingi kuhusu chakula. Lakini wazazi kama wazazi, kila mzazi ana jukumu la kuhakikisha mtoto wake anakula. Huwezi ukamweka mtoto masaa kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni hajala, wakati wewe mzazi mwenyewe kila dakika 10 soda, matunda, supu. Tenga hela ya watoto wakale chakula ili wapate elimu vizuri, kwa sababu watoto wakishiba watasikiliza mwalimu. Watoto wenye njaa hawawezi kusikiliza mwalimu.
Amekuwa ni msaada mkubwa sana kwa wazazi, hasa kwenye upande wa shule zetu ya sekondari pamoja na shule zetu za msingi, ambao ni shule ya msingi Majengo pamoja na Anderson Msumba. Amekuwa anasapoti kila mwezi wanafunzi wapate chakula. Kwa Anderson Msumba anatoa shilingi 400,000 kila mwezi. Lakini pia kwenye shule za sekondari, shule ya msingi ambao ni Majengo pamoja na Anderson Msumba, kwenyewe anatoa chakula. Yaani kila mwezi anatoa kilo 50 za mchele, kilo 25 za maharage, pia na pesa ya kujikimu. Lakini si hivyo tu, mheshimiwa amekuwa ni mtu wa kujitoa sana. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tunamshukuru sana kwa sababu sisi tunahitaji maendeleo. Sisi pia tunahitaji maendeleo sana kupitia yeye. Licha ya kwamba labda halmashauri wanaweza wakakosa, lakini yeye kwa kipato chake kwa sasa hivi anaendelea kutusapoti sisi kama wakazi wa Majengo, kwamba wakazi wa Majengo tumekwama wapi, anasapoti kwenye uwezekano. Hivyo kama chama tunamshukuru sana, na sisi kama chama tumetoa maelekezo watu wasimkatishe tamaa.
Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu, napenda kumshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea chakula hichi hapa shuleni. Chakula hichi kitaenda kutoa hamasa kwa wazazi wengine kuendelea kuchanga michango shuleni, kwa sababu hapa shuleni tunapochangia michango inatusaidia kuangalia afya za wanafunzi wengine. Kwa mfano, muda wa jioni kama huu, kuna wanafunzi wengine mwalimu anapofundisha darasani hawaelewi vizuri. Kwa hiyo wanapokula chakula inawasaidia hata ufaulu katika shule yetu.
Naitwa Salome Sebastian Simon. Tuko mezani kuwakilisha wanafunzi wenzetu. Tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa kutuletea chakula hichi, kwa sababu tutakapokula chakula hichi hata darasani tutakapokaa tutaelewa na tutafaulu vizuri kuliko wale ambao hawawezi kulipia chakula na anawahi shuleni. Kwa hiyo wenyewe wanakuwa wanasinzia, kwa hiyo hawawezi wakaelewa darasani. Lakini tukichangia hela ya chakula na tukila vizuri tunaweza kupata uelewa vizuri darasani.
Kwanza nataka nishukuru tu serikali ya Jamhuri ya Muungano kupitia Daktari Mama Samia Suluhu Hassan na meneja wetu wa TARURA mkoa wa Shinyanga. Kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, ni lazima turudishe tabasamu kwa wananchi. Hivyo basi mpango wangu sasa, nimeplani kila na mitaa miwili, kila mtaa nimeamua kuwekea shilingi milioni 2 kwa ajili ya ukarabati wa barabara za mtaa wa Majengo Sokola na Majengo Kati. Lengo langu ni kuhakikisha wananchi wangu wanapata miundombinu mizuri na wanaenjoy matunda ya serikali yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana kwa principal kukodi greda kwa siku ni kama shilingi milioni 1,600,000 ambayo nilitumia nilikodi kwa siku kwa ajili ya ukarabati. Unaona mwandishi wa habari barabara ilivyo nzuri. Nilitumia shilingi milioni 1,600,000 kwa lengo tu kurudisha matabasamu kwa Watanzania na hasa wananchi wangu wa Majengo. Wananchi tuchangie maendeleo yetu. Mfano kujenga shule. Sasa tuna ujenzi wa ofisi za mitaa mbili, Majengo Sokola na Majengo Kati. Ziko kwenye hatua ya lenta. Naomba tu wananchi tushirikiane, tuchangie, tumalize ofisi zetu.